E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, haya ni mazito. Wanasema haya ni makubwa alafu ni mazito. Haya ni makubwa alafu ni mazito. Sasa ni kwamba watu wameanza kufukua makaburi kuhusiana na huyu mwanamke wa Jux. Mwanamke mpya wa Jux, mpenzi mpya wa Jux, mrembo mpya wa Jux, Priscilla kutokea huko Nigeria. Ilikuwa ni siku ya juzi watu waliposti video ambayo inamuonesha Priscilla akiwa kama anafunga ndoa. Watu wakasema jamani, huyu kumbukeni ni muigizaji. Kwa hivyo inawezekana hizo ndoa ambayo watu mnaizungumzia ilikuwa ni ndoa tu ya kwenye maigizo. Unaona bwana, kipindi wanafanya kazi zao za sanaa, lakini sio kwamba eti alikuwa ameolewa. Wakaona pia haitoshi, wakaibuka tena na video ambayo inamuonesha Priscilla akiwa na jamaa fulani hivi. Watu wakasema kwamba huyu jamaa ni ex wake, lakini mashabiki wakakanusha wakasema hapana, huyo sio ex wake, bali huyo ni best friend wake. Sasa wameibuka tena Watanzania na picha tena ambayo inamuonesha Priscilla akiwa na mtu mwanaume mwingine tena, na wakaja wakaandika penzini kwa Jux kuna kazi, na wakaendelea kwa kusema kwamba huyu ndo mlisema BFF wake na dada yetu. Akasema basi sawa. Yakaja akasema sema huyu dada bwana anakupa heka heka kweli kweli, na anawapa heka heka pia wa Tanzania. Yakasema kwamba si ashajua wa Nigeria wamejaa kwa posti zake. Anasema so anakula wapi? Acha tafute comment apate matangazo ya kulipwa. Yakasema kwamba our baby hasn't given birth. Anasema kwamba it's a movie with her best. So huyu hapa anasema mrembo wao hajawahi kuzaa na hiyo ni movie tu ambayo alikuwa anafanya na best friend wake. Huyu akaja akasema kwamba jobless Tanzanians. Anasema no wonder Jux went for gold. Huyu akaja akasema kwamba umesemaje wewe? Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba it's a movie. Anasema always make research before you drop post. Huyu akaja akasema kwamba mimi na mwani follow huyo straight. Hawa ni wa Nigeria I say. Wamekuja hapa wengi kweli kweli. Anasema this one is for kwamba this one is just looking for traffic guys. Anasema I can waste my time here. Anasema this one blogging worst pass our bloggers. Huyu akaja akasema pia kwamba haya sasa, anasema Zuu umevamiwa na wa Nigeria, pambana nao, sisi tumekushindwa. Huyu akaja akasema kwamba you can never win Nigerians when it comes to battle. That's why we are the giant if kwamba we are the giant if Africa, lakini hapa alikuwa anaonyesha labda in Africa. Yakaja sasa kwamba na wana umoja kweli kweli, maybe unawajua ukweli kwamba maybe anaujua ukweli, ila followers wake watakuwa wameongezeka. Yakaja akasema yeye blogger, why you so pressed about my girl? Yeye blogger. Okay. Yakaja akasema kwamba mmeanza kufukunyua makaburi jamani, haya mlete ex wake wa chekechea. Yakaja akasema kwamba don't mind the foolish men or women. Anasema this is a movie set. Go and kwamba go and Shali YouTube, the name of the movie is my in-law. Okay. Go and Shali YouTube. Yakasema kwamba you people lack joy from this end. Anasema kwamba utakuja upigwe uuliwe na wa Nigeria wewe. Hivi unaona jinsi ambavyo wamechachamaa huko kwenye comment section. Yakaja akasema jamani, acheni kuposti. Anasema kwamba anavyojua huyo kaka hata kwenye birthday ya Jux alikuwepo. Anasema hiyo ni movie tu.
Yakaja akasema kwamba this page will be deleted soon by we Nigerians. Yakaja akasema wa Nigeria wameshajua kuwa wewe ni page ya unono, kwamba wewe ni page ya unoko, na wamejazana huku kwa comment section. Du enyewe wewe Zuu anasema utakoma. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, it's a photo from a movie, The In-Laws, alafu akaweka bracket, maanake movie inaitwa In-Laws. Anasema you can go watch it on YouTube. Yakaja akasema kwamba you guys kiukweli mnatafuta trouble. Huyu akaja akasema kwamba anasema hii ni movie jamani. Huyu akaja akasema stop spreading lies. Anasema Priscilla ni mwigizaji. Huyu akaja akasema pia kwamba it's a movie oh. Yakaja akasema kwamba stop with the fake information. Yakaja akasema pia kwamba pameanza kuchangamka. Maana wa Nigeria hapa wamejitokeza wengi kweli kweli na kuachana wabongo ambao wanasema eti huyo jamaa ni ex wa Priscilla. So watu wanasema acheni kusambaza uongo wa Nigeria. Huyu akasema kwamba anasemaje, why you are so bitter or pained of a good news? It shows how jobless you are and senseless. Anasema kwamba it's a movie. She played a role of wife and a mother, and her best is her husband in the movie. Anasema movie produced by her mother. Get some brain if you wanted to use her name to trend or chase clouds crown. Huyu akaja akasema pia kwamba she is an actress. Anasema acheni kuspread uongo jamani. Huyu akaja akasema kwamba na ushajibiwa na Wanigeria wenyewe, wapo kwenye comment wamejazana. Huyu hapa akaja akasema kwamba nasemaje, I just pity you, kwamba I just pity you if you continue like this, you gonna lose your page. Laugh in Chinese so continue. Hawa ni Wanigeria wanampiga mkwara huyu aliyeposti hii kitu.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.